Mashehe, maimamu na waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mtwara kwa ujumla wamekusanyika katika msikiti wa Masjid Salam uliopo Mkanaledi, kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani kwa ajili ya kumwombea dua aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifariki dunia siku ya Alhamis ya Februari 29, 2024. Dua inayomhusu pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine. Mkuu wa wilaya ya Mtwara Bi Mwanahamisi Munkunda kwa unyenyekevu mkubwa akiwa ndani ya msikiti huo akazungumza na waumini hao. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.
Yale mazuri ambayo tunayafanya kwa ajili yetu sote. Kwa umoja huu ambao mmeuonyesha na mmekuwa nao toka mimi nimefika leo aghalabu miezi 6, wilaya imetulia, mkoa una mshikamano, lakini pia mkoa uliojaa wacha Mungu wengi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aendelee kuzipokea funga zenu, dua zenu, lakini kuendelea kutupa utulivu ndani ya mkoa na wilaya yetu hii ya Mtwara. Ndugu zangu Waislamu, nakukumbusheni jambo moja. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tarehe 13 wakati akimwapisha mkuu wetu wa mkoa, ameusema na kusifia sana mkoa wetu wa Mtwara. Hiyo ni dalili njema kwamba Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi wana Mtwara. Ipo mikoa mingi, anao mikoa mingi takriban 26. Lakini ukiona anasema kwa dhati na kwa mapenzi makubwa mkoa wenu, akisema kwamba mkoa huo unazo baraka nyingi, unayo mambo makubwa ambayo anaweza akaleta maendeleo kwa wananchi wake. Maana yake sisi ni kumuunga mkono na kumwombea dua kama tulivyofanya leo. Lakini nitoe rai ndani ya mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kusimamisha visomo na kuomba dua mbalimbali kwa ajili ya mkoa wetu, familia zetu, viongozi wetu na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia ndani ya mwezi huu. Niseme tu ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na wananchi wa Mtwara, akitambua kwamba uchumi na maendeleo makubwa ya nchi hii yanachangiwa kwa asilimia kubwa sana na sisi wananchi wa Mtwara, hususan kupitia zao letu la korosho. Najua Mwenyezi Mungu ametupa neema hii, lakini bado ametupa neema kubwa nyingine ya gesi. Mwenyezi Mungu pamoja na Mheshimiwa Rais namuombea aendelee kumjalia hekima, busara na afya njema kubwa, aendelee kutumikia sisi wananchi, lakini kubwa lingine kuendelea kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo ndugu zangu, si muda mrefu Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi kwa ajili ya kukamilisha mradi mkubwa wa umeme. Najua tunazo changamoto za umeme sisi wanamtwara, lakini nikwambieni na nikuhakikishieni ndugu zangu, ifikapo mwezi wa 6 mwaka huu tutaondokana na tatizo na changamoto katika wa umeme baada ya kuwa tumekamilisha kusimika mtambo wa kuchakata umeme ulioko pale kwenye kijiji cha Hiari. Hayo yote ndugu zangu ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwa sisi wanamtwara.
Kwa hiyo dua hii imfikie Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, itambae vile vile idara zake zote, kuanzia makamu wake, waziri wake na mawaziri wengine na idara zote tu Tanzania na mashehe zangu wote. Hiyo ndio kawaida ya dua. Waliotangulia na sisi tutakayefuata itufae. Hapa tunapoongea na kwa nini nichague hivyo, ni mwezi wa Ramadhani mtukufu, hauna madogo. Tumeelekezwa hivi, dua ndogo ya mwezi huu kubwa kweli kweli, na hata dhambi ndogo inakuwa kubwa. Sasa imewafiki mzee wetu, tumwombee dua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, haujui dogo, mambo yote ni makubwa, kwa imani ya kwamba dua yetu itakuwa kubwa tu.
Kwa majina naitwa Amina Taratibu Mbonde, ni kaimu mwenyekiti JUAKITA mkoa Mtwara chini ya BAKWATA. Kwa kweli tumejisikia faraja kwa tukio hilo kubwa ambalo leo limefanyika la dua. Tumepata faraja kubwa kama wanawake wa Kiislamu wa mkoa Mtwara, kama wanawake wa Kiislamu wa duniani kote wametuona Jinsi ambavyo sisi tumehamasika na tumefarijika kwa dua hii kubwa ya kumwombea mzee wetu, hayati wetu, rais wetu wa awamu ya pili, Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye ametangulia mbele za haki hivi karibuni. Tumekuja kumwombea kwa sababu ameyatenda mengi kwenye umri wake wa kazi na baada ya kazi yake kuwa rais, lakini alitenda mema sana hasa kuhusu kwenye upande wa dini ya Kiislamu.
Kwa jina naitwa Sheikh Isa Yusufu Mtioli, mkazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Ana historia nyingi sana katika upande wa dini yetu ya Kiislamu. Kwanza sio tu kwamba alikuwa ni rais wa nchi hii, lakini pia alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Alifanya kazi ya dini, alizilea nyoyo za waumini, na mwenyewe alikuwa akijituma sana katika ibada, dhikiri. Hawezi kwenda Ikulu mpaka kwanza afanye dhikiri, alafu ndo anaenda kwenye majukumu yake ya kinchi. Kwa hiyo tujifunze kupitia makubwa, mazito, mazuri, yenye faraja, yenye baraka ambayo yameotesha mmea mzuri ambao hivi leo tunazungumza, tunafurahi kumfurahikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anayafanya anayoyafanya yaliyokuwa mazuri, lakini mzee wetu Mzee Mwinyi ameanzisha na ameyaendeleza. Kwa hiyo hayo ndio ambayo kwamba kwa ufupi wa maelezo, kwa sababu yako mengi sana, lakini kwa ufupi wa maelezo tunajifunza na bado tuendelee kumwombea Mungu mzee wetu, na atakayekufa katika watu wanaofanya kazi mzuri katika dunia hii, tunayo haki pia ya kumwombea Mungu ili aweze kumsamehe makosa yake.
Kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hivyo ni vema kujiandalia makazi mazuri huko tuendako. Hiki kilichofanywa na waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mtwara kinapaswa kuigwa na watu wengine kutoka maeneo tofauti. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.